Ongeza maiki, ongeza maiki, ongeza maiki. Nyosha hivi, usishushe mkono wako. 1, 2, 3, wote twende kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto. Tanzania imara, kazi iendelee. Ona nchi na ng'ara, vijana kwa wazee, hakuna no mitano tena. Nyosha hivi, nyosha hivi, nyosha hivi, twende tena. Kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto. We yani mama mengi amevumilia, yani mama nguzo kwenye dunia, yani mama nikikumbuka nalia, aliyempa mimba amemkimbia kwa tabu sana akavumilia. Mungu si Athumani, mama kajifungua, mikono yake ilikuwa bembea, kifua chake kilikuwa kitanda, na nguo zake zilikuwa zako, maziwa yake alikuwa chakula chako. Eti leo una wowowo unamdharau mama, leo najua kudanga unamdharau mama. We kama unampenda mama yako piga kelele kidogo. We kama unampenda mama Samia piga kelele kidogo. Sijasikia, twende kofi moja kwa mama yake, hai makofi mawili kwa kazi wa Handeni, makofi matatu na mama ameweza. Piga makofi tunazima zote, washa kijani. Manuva kamata mpaka mwisho. Mitano tena, sijaonyesha. Nyosha mkono wako hivi kwanza, msalimie mwenzako hara. Nyosha hivi, usishushe, usishushe. Manuva nipe kinanda. Kurudi nyuma, tusonge mbele. Tanzania amani, tupe kipaumbele.
Asante sana Baro Baro.
Handeni tupendane, tushikamane, tusitengane. Tanzania ya upendo.
Na mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Balozi Dr. Batilda Burian. Na taratibu kabisa msafara Mheshimiwa Rais unawasili huo. Msafara Mheshimiwa Rais unawasili, kina mama vigelegele. Kina mama vigelegele, vigelegele. Naam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anawasili katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga, ikiwa ni siku yake ya kwanza ya ziara katika mkoa huu, na hiki ndio kituo chake cha kwanza ambapo atazindua rasmi hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Handeni. Naam, Mheshimiwa Rais ameshafika. Mheshimiwa Rais ameshafika. Ama kwa hakika inapendeza, inapendeza kweli kweli. Naam, kwa muda tumekuwa tukimsubiri, tumekuwa na hamu ya kumuona kiongozi wetu. Hatimaye Mheshimiwa Rais amefika Tanga. Tanga oye! Tanga oye! Naam, mlango umeshafunguliwa ule, na sasa Mheshimiwa Rais ameteremka, anapokewa na mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Tanga. Anapita sasa kusalimia waheshimiwa mawaziri, anawapungia mkono kina mama pale na viongozi walioko katika jukwaa. Anaendelea kusalimiana na kamati ile ya ulinzi ya mkoa pamoja na viongozi mbalimbali, waheshimiwa wabunge, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wakuu wa wilaya wapo hapa. Naam, Mheshimiwa Rais amewasili. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Handeni, ambapo muda mfupi ujao tutakuomba Mheshimiwa Rais iweze kuizindua rasmi. Na sasa kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kwa itifaki inayofuata.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana Handeni mkoani Tanga. Mheshimiwa Rais, hapa ndipo jengo la halmashauri ya wilaya Handeni lilipo. Gharama za ujenzi wa jengo hili, Mheshimiwa Rais, serikali imetoa zaidi ya bilioni 4 milioni 372 kwa ajili ya ujenzi wa majengo mbalimbali katika hospitali hii ya wilaya ya Handeni. Lakini tunao wadau wa maendeleo kwa kazi kubwa ambayo umeendelea kuifanya Mheshimiwa Rais, kwa kutana na wadau mbalimbali wa maendeleo. Na hapa Tanga tunao wadau wa maendeleo wanaojulikana kwa jina la Islamic Help kutoka kule nchini Kuwait. Tunao hapa leo. Wao wamechangia takriban bilioni 3 na kufanya hospitali hii ya halmashauri ya wilaya ya Handeni kutumia takriban bilioni 7 milioni 372 kwa ujenzi wa majengo mbalimbali kwa awamu ya kwanza. Kwa awamu hii, Mheshimiwa Rais, hospitali hii ya wilaya ukubwa wake na mandhari yake ni sawasawa na hospitali ya mkoa, kwa sababu umedhamiria kuwafikia wananchi wa Handeni na wananchi wa mkoa huu wa Tanga. Kila kifaa, vifaa tiba vyote vimetimia katika hospitali hii. Tunatambua kwamba hospitali hii, Mheshimiwa Rais, ipo barabarani. Watanzania wengi wanaopita kwenda maeneo mbalimbali wanapita hapa. Katika maelekezo yako uliyoyatoa Mheshimiwa Rais, ambayo tutayazungumza kwenye mkutano wa hadhara, umetuelekeza tutenge fedha kwa ajili ya jengo la wagonjwa mbalimbali ambao pengine wangepata ajali katika maeneo haya, kwa sababu eneo hili magari mengi hupita. Kwa hatua hii Mheshimiwa Rais, naomba nikukaribishe, lakini pia nichukue fursa hii kumkaribisha DMO ili aweze kutoa ufafanuzi wa majengo mbalimbali na vifaa tiba ambavyo tayari vimeshakwisha wekwa katika hospitali hii ya halmashauri ya wilaya ya Handeni. Karibu.
Mheshimiwa Rais, naitwa Dr. Kisaka Kachua, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Handeni. Hospitali yetu kwa sasa ina jumla ya majengo 15 kama ambavyo yanaonekana. Huu ni muonekano wa awali ambapo jengo lilikuwa linaonekana mwaka 2013 2014. Na huu ni muonekano wa sasa ambao una jumla ya majengo 15 kwa mchanganuo ufuatao. Hili ni jengo la wagonjwa wa nje, muonekano wa ndani, muonekano wa nje. Jengo hili mpaka sasa limetusaidia.
1, 2, 3. Makofi tena mengi na vigelegele. Wanaopaswa kwenda ndani: waziri wa afya, mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa CCM na mkurugenzi wa hospitali. Eneo ni dogo, wengine wote tubakie. Hatuwezi kuingia wote, eneo ni dogo na wengine wote tubakie huku nje. Viongozi wa usalama mnaweza mkutusaidia kudhibiti watu, ni wale tuliowataja tu, wengine wote tubaki huku nje.
Bajeti kilomita 30 kutoka Handeni mjini mpaka Kang'ata. Mheshimiwa Rais, sisi wana Handeni hatuna cha kukulipa isipokuwa mwezi Oktoba. Mwezi Oktoba kama uchaguzi utafanyika mwezi huo, sisi tutakulipa kwa wingi wa kura ndani ya boksi. Kura zako amekuonyesha hapa Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya. Mheshimiwa Rais, kwenye afya tumekuwa na hospitali ambayo ilikuwepo toka mwaka 1961, ilishachakaa, ilishachoka, ikawa inavuja, lakini wewe ulipoingia madarakani kila mwaka umeleta milioni 900 kila mwaka kwa miaka yote minne, na hivi sasa tuna hospitali yenye hadhi sawa na hospitali ya wilaya pale. Mheshimiwa Rais, kwa furaha nilionayo mimi mbunge wa Handeni, kwa furaha nilionayo, siku maji yatakapotiririka baada ya mradi huu mkubwa kukamilika, mimi Kwagilwa Ruben Samtago wa Mamba la Gwana Longishu nimewaahidi wananchi hao, na ahadi nao, nitaoga hadharani. Hicho mnachosubiri kukiona hamtakiona, maana nitaoga na nguo.
Baada ya kuyasema haya, asante sana Mheshimiwa Rais na kushukuru sana kwa nafasi.
Sana. Kwa kuwa niko Mkata, nyumbani kwa Sheikh Muhammad Idi Muhammad maarufu kama Sheikh Abu Idi aliyefariki dunia tarehe 30 Januari mwaka huu. Nitumie fursa hii kutoa pole zangu kwa wanamkata kwa kuondokewa na shehe wetu ambaye alikuwa mtu mwema sana na aliyetoa mawaidha yenye hekima. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa kuja kwangu leo ni kuja kuangalia kazi iliyofanywa na fedha hii iliyokuja Tanga, trilioni 3.1 au trilioni 3 bilioni 100 imekuja kufanya nini Tanga, na ndiyo ziara yangu inamaanisha hivyo. Na kwa kweli nitatembea na kukagua miradi ya maendeleo ikiwa miradi ya huduma za jamii, miundombinu, kilimo na miradi mengine mingi. Nitatembelea pia miradi mbalimbali ya uwekezaji ikiwemo baadhi ya miradi ya viwanda vilivyopo mkoani Tanga. Nitatembelea maeneo ya bandarini pia na nitatembelea pia miradi ya kimkakati iliyofungua mkoa huu wa Tanga na kuvutia uwekezaji. Tanga oye! Nimepanga pia kuzungumza na wananchi kama hivi ninavyofanya leo hapa. Lakini jioni ya leo nitaongea na wazee wote wa mkoa wa Tanga. Sasa kwa kuanzia ziara yangu, ndugu zangu, kabla nifike hapa uwanjani, niliweka jiwe la ufunguzi za wilaya 3, vituo vya afya 15 na zahanati 74. Tumeleta ambulance 12, magari ya wagonjwa 12 na tumeleta mashine mbalimbali za kisasa. Tumeongeza watumishi wa afya wa halmashauri karibia 900 pamoja kufanya huduma za afya ziimarike hadi rufaa kwenda nje ya mkoa zimepungua. Sasa hivi rufaa kwenda nje ya mkoa zimepungua. Lakini hapa nataka niseme jambo. Tanga oye! Hapa nataka niseme jambo. Kazi hii yote imefanyika na nataka kwa dhati kabisa nimshukuru sana mdogo wangu Odo Ummy. Kazi hii tulianza naye na imefika vizuri mpaka pale alivyokabidhi kijiti kwa Mheshimiwa Jenista ambaye tunaendelea nayo. Kwa hiyo Odo Ummy, asante sana, umefanya mchango wako kwa kiasi kikubwa, basi na Mungu hatakulipa fungu lako. Natambua kuwa pamoja na kuzindua kwa hospitali hii yenye majengo 13, bado yanahitajika majengo mengine kama 7 mbali ya lile la mifupa. Basi hatua kwa hatua tutakwenda kukamilisha majengo yaliyobaki ili kuifanya hospitali ile itimie kama hospitali iliyokusudiwa, hospitali maalum iliyokusudiwa. Ndugu zangu, pamoja na mradi huu katika wilaya hii ya Handeni tumeleta fedha nyingi, mbunge amesema, nami sitaki kuyarudia, lakini niwahakikishie wana Handeni kwamba miradi ya elimu, maji, afya, umeme na miradi mingine yote itaendelea kama ilivyopangwa. Niseme tu kwamba yote hayo yaliyofanywa na serikali yenu yanalenga kuleta ustawi wa wananchi. Tunataka mwananchi apate maji safi karibu zaidi na nyumbani kwake, lakini maji hayo yawe safi na salama. Nilikuwa naangalia klipu moja ambayo imetumwa na wapenda maendeleo. Nadhani ni mama wa Kidigo yule, ni mama wa Kidigo ambaye amepata maji karibu. Anatoa shukrani zake lakini kwa lugha yao, ila ukimsikiliza kwa karibu unafahamu anasema nini. Kwa hiyo tulisema kwamba sisi serikali tutaleta maendeleo maeneo yote ya Tanzania, lakini mwisho wa siku Tunataka wananchi wenyewe ndio waseme, sababu tukisimama sisi tukisema tumefanya, tumeleta, tumefanya, tumeleta, naweza mkawa na wasiwasi kidogo. Lakini wakisimama wawakilishi wenu wa bunge, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, wakisema yale yaliyofanywa na serikali, sisi tunatia tiki kwamba hayo mambo kweli yamefanyika na serikali imewajibika vyema. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Pamoja na hayo, ndugu zangu, pamoja na maendeleo yote yaliyoletwa ndani ya wilaya ya Handeni, lakini kama mmesikia hapa kuna changamoto bado, na hiyo ndiyo hali ya maisha. Huwezi kuishi bila changamoto hata moja, na hakuna serikali yoyote ulimwenguni inamaliza changamoto zote na ikabaki hakuna changamoto, hakuna. Kwa hiyo kuna changamoto bado zinaendelea, na kwa sababu tunazaana, watu wanaongezeka na nini, changamoto zitajitokeza, mahitaji yatakuwa makubwa zaidi, na serikali ipo kutoa huduma. Changamoto ya kwanza ameisema vizuri mbunge, umeme kukatika katika na upungufu wa umeme, lakini kama alivyosema ndivyo tumeshaanza kuifanyia kazi. Lakini changamoto nyingine ambayo imezungumzwa hapa, ambayo amezungumza mwenyekiti wa chama mkoa, ni ufinyu wa barabara yetu hii. Waziri yuko hapa ameshalichukua, tutaona jinsi ya kulifanyia kazi. Lakini changamoto nyingine ambayo mbunge ameisema ni wilaya hii ya Handeni, nadhani Handeni vijijini kuwa wilaya kamili. Nadhani mheshimiwa mbunge jibu analijua, anauliza sana bungeni, si yeye peke yake na wengine, na tunawaambia kwa sasa uchumi bado haujaweza kukata maeneo mapya ya utawala. Bado tunahudumia maeneo yaliyopo, tunahakikisha maeneo yaliyopo yana huduma zote, alafu ndio tutakata maeneo mapya ya utawala. Kwa labda tusubiri mbele kama alivyosema kwenye 26, 27 huko, kama uchumi utakuwa huko umeimarika vizuri, tunaweza tukakata maeneo mapya ya utawala. Lakini kabla hapo bado hatujaweza kukata maeneo ya utawala. Nihitimishe ndugu zangu kwa kuwashukuru tena tena sana sana kwa mapokezi mazuri, lakini pia kwa kuja kwa wingi namna hii.